Wa Comfy Mom Maternity Pads, au kwa Kiswahili chetu rahisi tunasema taulo ya kike ambayo imeunganishwa moja kwa moja na nguo yako ya ndani.
Okay. Mm. Okay.
Ndio.
Aha, hapo sasa tungetamani kujua hizi Comfy Pad zinatengenezwa, mna kiwanda au nyinyi tu mnasambaza?
Okay, sisi ni watengenezaji. Sisi ni watengenezaji.
Okay. Mm.
Hii ni mali ya Watanzania. Hii ni mali ya Watanzania, japokuwa tunatumia teknolojia ya wenzetu, lakini hii ni mali ya Watanzania iliyosajiliwa Tanzania kwa ajili ya jamii yote ya Waafrika.
Okay. Mm.
Sasa hapo kwenye matumizi sio Watanzania peke yake, ni watu wote wa East Africa, Afrika Magharibi, yoyote aliyopo anaweza kuitumia na inafaa kabisa.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mliona nini hasa na kuja na hizi taulo za kike ambazo zimekaa kama chupi? Mliona nini hasa?
Kwanza kitu kimoja, unajua tuko kwenye wiki yetu imeanza leo Wiki ya hedhi salama.
Yes. Mm.
Sasa bana, nikusimulie.
Mm.
Mimi miaka kama 16 iliyopita, Mungu alinibariki kupata mtoto wangu wa kwanza.
Eh, ndio.
Lakini katika makuzi yangu sikuwa najishughulisha sana na mama mdogo, shangazi akiwa amejifungua au nini.
Mm. Eh. Mm.
Kwa stress ya kwanza niliyoipata ni nimeenda clinic, naambiwa utakuja na mapamba makubwa.
Mm. Ehe.
Sasa mapamba, yani itakuweje?
Mm.
Mamangu akaniambia usijali, tutachukua gofu, tutaviringisha.
Mm.
Sikuwa najua kile kitu ambacho kitaenda kunitokea kitakuwa kinafananaje.
Ndio. Mm.
Lakini baada ya kupata mtoto, huo uzao wangu wa kwanza, ile hedhi kubwa niliyo experience, zile bunda za pamba nilizoenda nazo hazikufaa tena, hazikutosha.
Mm. Uzao wa kwanza. Mm. Mm. Tosha, eh. Mm.
Ile govi iliisha.
Mm.
Baadaye sasa ni ili nisichafuke, naambiwa wenzako huwa tunaweka na kanga hapo chini. Yani ilinipa stress kubwa.
Stress juu ya stress. Eh.
Kwa hiyo hii ikanifanya nianze kutafiti, hivi kweli mbona nikiangalia kwenye movie mimi naona mtu akitoka kujifungua anatoka tu yuko vizuri.
Mm. Mm. Uko vizuri, ndio.
Kwa hii ikaleta chachu ya kujifunza wenzetu wanafanyaje.
Mm.
Kwa tukafanya research mbalimbali hapa kwetu Tanzania lakini na nje ya nchi, na tukagundua kwamba kipindi cha mwanamke akijifungua ni kipindi cha baraka, na anatakiwa awe comfortable na asiwe na stress.
Mm. Mm. Yes. Mhm.
Na hii sasa, ili asiwe hivyo, kitu cha kwanza cha kumsaidia mwanamke ni kuweza kukabiliana na ile hedhi anayokutana nayo.
Mm. Mm. Hedhi, yeah. Mm.
Akiwa amejifungua kawaida, kwanza anakuwa na maumivu kidogo na nini.
Mm. Mm.
Akiwa amejifungua na operation, mwili wote kama sio wake, au sasa hedhi ikimsumbua, hata kunyonyesha kunakuwa hakuwezekaniki.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo tukaanza kufanya tafiti, tukakutana na taulo za kike mbalimbali ambazo wanawake wanazitumia, lakini katika research yetu zikawa hazikidhi mahitaji, haziwezi kuhimili, na nyingine zilikuwa zinaweza kuhimili lakini bado zinawaletea kina mama muwasho.
Mm. Mm. Haziwezi kuhimili. Mm.
Kwa ikabidi tuende ndani zaidi, tutafiti nini kinachotakiwa ili mama awe comfortable zaidi.
Ndio.
Ndio maana tukaja na hii Comfy Mom Maternity Pants, tunasema easy motherhood.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ukiangalia vizuri Doto, utaiona tofauti na taulo nyingi za kike tunazozitumia.
Mm.
Hii katikati ni pamba kabisa, lakini
Okay, kwa hiyo imetengenezwa pamba pure.
pamba ile ya kwetu Tabora kule
Oh.
unaiona, hii ni pamba kabisa.
Eh.
Kwa hiyo hii pamba, cha kwanza, ina uwezo mkubwa wa kuhimili damu nyingi ambayo mama anakuwa anaitoa, lakini kama unavyoiona ni kavu na laini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama hatapata muwasho, mama hatapata allergies.
Ndio. Mm.
Lakini kwa nini bado mwanamke hata akitumia taulo ya kike ambayo ni nzuri, bado unakuta mwingine UTI haiishi?
Ndio.